What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are in Kitale. We have an amazing project. Now, this one is kind of expensive. I told you the other day that our client used 1.6 up to roofing. Now we have done windows, and I will tell you that he has used up to 1.9, if I'm not wrong. Yes, so far. But we are sure after plastering, the cost of this house will be, after plastering, it's going to be around 2 point, between 2.5 and 3M, because and lazima tulete mchanga hapa, alete nini. But you can see, sometimes when I tell you some of these things, you need to understand, because wewe nataka muone zile madirisha tumefanya hapa. It is my team that did the windows. I want you to see the plumbing, the piping, so that you can understand. Tukisema sahi client ashatumia milioni 2, mnaanza kujua hiyo milioni 2 imeendaje. But sometimes I always encourage that even if you are the client, kama unafanya kitu yako, sometimes ukianza kuangalia umetumia pesa ngapi, huenda inaweza kudiscourage kidogo. Sawa sawa, inaweza kukudiscourage kwa sababu you can imagine building this house up to 2 million and you have someone somewhere mwenye yeye anaweza kuletea nyumba kama hii, akuonyeshe picha kama hii na akwambie mimi hii nyumba nimetumia unajua kuna mtu anaweza, wale mafundi wenzangu tunakuanga pale TikTok ama Facebook, mtu anakuja anapiga nyumba picha nyumba kama hii, anaandika hapa, anasema up to there, I have used 800,000. Sasa wewe unaangalia na wewe yako unajenga yako wewe mwenyewe. Kama sasa huyu client akirudi kwa account apate mabati peke yake, roofing ilichukua 700,000, na hii ya huyu na hizo mabati si ati inaingia 700,000 ati amepatia Isaac. Unajua pia kama umepatia Isaac pesa unaweza sema ai, ama Isaac alinigonga. Hapana, umenunua hizo mabati mwenyewe ikatoka 300, almost 3 or 3000, ukanunua frames na mbao, hata Isaac hakukua, hata sijui nani alimuuzia hizo mbao. Sasa ukalipa Isaac labor na Isaac akafanya, umetumia 700. Na kuna mtu anakuambia yeye yake amejenga from foundation to wall plate na akaweka mabati kama hii, naye anasema 7 800,000 ati from foundation to wall plate. Sasa we mwenyewe unaanza kujiuliza, ai, na mimi niliibiwa wapi? Ukirudi kwa details vizuri, nililipa MRM 3 or 3000. Ukirudi kwa mbao nililipa nani wanauzanga, nililipa Mwaura mbao zake nilimlipa 230,000. Haya, ukirudi kwa labor ndio ulilipa tu Isaac. So Isaac kama ni pesa mingi amekula kwa hii nyumba, ni pesa ya labor, which is less than, no, hata ifiki. Wacha niambie what, let me tell you the truth, eh? Mimi nataka niwaambie and I want to shock you. Nimewaambia mbao za hii nyumba ni 3 or 3000 zenye, I mean mabati 3 or 3000 plus ongeza 230 frames za ni ongeza misumari 50,000 za mbao na mabati zote, hiyo ni 583. To multiply times 30% inakuja 174,000. Ukipiga hiyo hesabu uone kama Isaac anaweza kuwa alikuibia hapo kwa labor, unapata ulifaa kumlipa 174,000, but in real sense ulilipa less than that kabisa, because you paid even, yani unafaa ulipe 174,000 na tena si 174, because tuseme 175,000, but unapata labor ulilipa iko less than, yani ni karibu, wacha nisiseme in terms of percentage, mtu ataanza kunipigia hivyo. But also when we are also charging the nini, huwa tunajua kuna vitu huwa zinakuja tofauti, so we must be human all the time. For example, the cost of building this house, ukiweka kwa 30%, client ataumia. Roofing ukiweka kwa 30%, client ataumia. Now where the problem always comes ni utapata sasa client naye ikifika kama rangi, unamwambia skimming tunataka 20 na hii tunataka hii. Sasa naye ukimwambia pesa yenye si 30%, sasa ndiye anaanza kulalamika, ai, why is it above 30%? And he didn't complain when you are doing it at sijasema client ana complain, you see hata hajafika huko. So those are some of the little challenges that are in construction. But in real sense, this house is going to cost our dear client 4.5 million to completion.
As you can see, the house currently is playing at 2 million. Yani nikiangalia, nikirate, naona madirisha zimewekwa, naona vitu za stima zimewekwa, plumbing ndio hiyo anamalizia ile first phase. So naona kanaingia mita 2, madirisha kila kitu, si ndio? Now I know plastering is going to take like inaweza fika around 700,000 kununua hizo vitu zote zenye zinahitajika. So it's going to cost around 700. So unaona 2.7, alafu anze mambo ya finishing ingie 4.5 million Kenya shillings. Come with me, I give you a tour, I show you the size of the house, because also the sizes always vary from one place to another. Sawa sawa. So nataka tutembee hapa niwaonyeshe tu ile kazi inaendelea hapa, muone zile madirisha tumewekea client wetu. Remember, it is client choice. Yeye ndiye alinunua chuma na akasema nataka madirisha kama hii ya Kamukuywa. Sisi na sisi ni nani? Ndio hizo kama za Kamukuywa, mlango ndio hiyo hapo, as you can see. Alafu more windows are here. Hizo ni madirisha tu. So we have already done the fitting. I always tell people or tell my clients that the process of plastering, sometimes tunapeananga bei na client wanasikia ni kama unawaibia, but they don't understand when it comes to plastering, labor cost ya plastering inakuanga juu ya kujenga, kwa sababu unaona tunakuja tunafit hizo madirisha, tunajenga infills. Infills ni hii space zenye mnaona hapa mtu anaweza pitia, so huwa tunazijenga, lazima uzijenge. Haya, tuna fit grills, madirisha zinakuwa fitted, frames zinakuwa installed huko ndani, tufanye walls, tufanye floor, turudi nje, tufanye yote, tukujengee pavement. Hizo vitu zote zinakuanga kwa plastering. Look at those windows, very amazing. Sawa sawa. So far so good. The work here in Kwanza, taita Kwanza, kazi iko inaendelea vizuri. We thank our client for trusting us. Yeye alikuja mpaka kwa site kule Kamukuywa and he said pia yeye hiyo mwaka itaisha, na kweli mwaka haikuisha. Tulianza hii nyumba yake I think mwezi wa 11. December holidays ndio zilituchelewesha kidogo, but so far we are grinding on well. Come with me, I give you a tour. You get to see the house. I answer some of your beautiful questions that you always ask. This is our veranda or front porch. Ndio hiyo hapo. Front porch ndio hii, itakuwa inajengewa grill, so don't worry, you will be seeing that. And then I come here. Hapa tuko na sitting room. This is our sitting room. Ndio hiyo hapo. Look at that size, very spacious. Ambia wanyamaze kidogo. This is our sitting room as you can see. Well lit. Ukiangalia tuko hapa na dirisha, tuko na dirisha ingine hapo. So this is our sitting room. I know this is the question that each and every one of you always ask, kwa nini mnapenda kuweka TV hapo? In my previous video on the same house, I was telling people that watu wengine huwa tuna introduce foyer hapa. We always introduce foyer. Ukiintroduce foyer hapa inakuwa mzuri kukupatia nini wall ya kuweka TV yako. Lakini sometimes when you see those houses zenye ziko na foyer, utapata sitting room imekuwa ndogo. So we always opt to introduce here. This is our TV's place, so that mimi huwa naambia watu hii hata ikiwa nyumba yako na hata nyinyi mko na manyumba, we have some pressure that people need to eradicate in their view of some of these things, because wewe unakaa hivi unaanza kujipatia gharama mingi. For example, when you introduce a foyer here, umefinya space ya nyumba yako, so utakuwa na nyumba ndogo. Ama utasema sasa hiyo sitting room ikuwe kubwa. Hiyo sitting room ikishakuwa kubwa, umeongeza size ya nyumba. Ukiongeza size ya nyumba, umeongeza cost ya hiyo nyumba. So some of the pressure that we always undergo ni zile za mtu kwanza kusema mimi sitaki watu wapite mbele ya TV. Kama hata wale watoto wetu wenye wanaonanga hizi vitu za hao watoto wangu wanaonanga hizi Baby Shark, eh? Wao ndio watoto huwa wanagulu macho kwa TV hivi 24/7. But wewe ukiwa umekaa kwa hii nyumba, Mtu akipita tu hapa, mtu mmoja, hii si shule utasema ati watu wanapita hapa continuous watakuzuia kuona TV. Nini inakufanya tu uende cost mingi? Hatutaki watu wapite mbele ya TV, na hiyo nyumba unaishi wewe, bwana yako na watoto wako. So sometimes we must also start looking at things different. In this construction journey, cost huwa zinakuja zinakuwa juu sometimes kwa kutaka kwetu. And I am part of you, not that I'm excluding myself. In cases where huwa tunasema, unaona hii dining ni watu wachache sana wako na dining, wanakulianga kwa hiyo dining room. But unaona uki increase the size of this sitting room na dining uwe, possibly you will save something, hata kama si mingi, but ni mingi, because look at our dining here. Mimi sisemi dining ni mbaya, and the reason why you will see that for our houses, most of our houses huwa tunaweka dining inakaa hivi, yani iko open hivi na sitting room, so that it serves the purpose of sitting room, kwa sababu wageni wakiwa wengi, wengine watakaa tu hapa na itakuwa same room. Sawa sawa. So this is our dining. We have our kitchen here, very amazing as you can see. Ndio hiyo hapo kitchen, hizi ni grills zitakuwa tuna fit. Alafu tunaangalia hapa, this is the rear porch. We have our hiyo pantry iko hapo, imeingia vizuri. Let me take you to the master bedroom, muone tu. Tunakuja hivi, this is our master bedroom. Our master bedroom tumeweka mlango ya chuma. This is our master bedroom. Hii tumeweka mlango ya chuma, ndio hiyo hapo vizuri, iko sambamba as you can see. Hii Jack amechoma tu na akaleta, not sure even if client has seen that. Then we have our master bedroom, very spacious as you can see. Master hapa ni kubwa, ukiweka kitanda ya 6 by 6 you remain with all the space. Now this house is very lucky. Unaweza weka wardrobe hapo na uweke ingine huku, ina depend tu uko na nguo ngapi. Sometimes we can try to cut cost kwa sababu hakuna haja uweke wardrobe 20 kwa nyumba na uko na nguo hazifike 10. Na sijasema client ako na nguo 10. Sometimes vitu nasema kwa video hazihusu client, ni za construction. Sawa sawa. Mtu asifanye mimi nikafukuzwa hapa ati nimesema client ako na nguo. And then we have walk-in closet, of course, it is here. Alafu tuko na washroom iko hapa. Client alitamani to introduce walk-in closet, which I did. Sawa sawa. And then on this side, on this other side we have bedrooms. Wacha tu niingie niwaonyeshe. Mambo ya stima na plumbing ishafanyi, ina plumbing wanamalizia. Stima pia watakuwa walimalizia wao. So we have a room here, plastering almost done hapa ndani. Hiyo wanamaliza leo na niko sure wanafaa waingie na huku. Bedroom 2 is here. Look at that size. Very nice. Alafu hapo tuko na common washroom. So you can see our project here is going on well. As you can see, the trust that client has given us, we have to give him the best. This is one of the clients that has also shown a high level of maturity, high level of respect, high level of cooperation, and I promise that we will be giving him the best. My team is here just to ensure that we do what we always do. Nyumba zetu sisi huwa tunataka zikuwe unique. Sisi tunataka mtu akipita mahali Kenya hii, my aim is that mtu akipita mahali anaweza akiona nyumba yenye mimi nimework on, anaweza sema hii ni Isaac's Insights. Sawa sawa. So that is what is going on here on this side of the world. So far so good. Mimi nawashukuru kwa kutupatia opportunity, kupatia client wetu kutupatia this opportunity. We really don't take it for granted. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu.